Oh. Nilipoweka mguu nje, nilikamatwa shati, nikapigwa kofi, nikatoka damu puani hapo hapo, alafu nikaanguka. Sikumbuki ni watu wangapi walionikanyaga kichwani, kifuani, tumboni, kifupi mwili wote. Ndugu zangu, huwa narudia kila siku, kama Mungu amekupa na kukubariki watoto, hakikisha unawatunza. Hilo tu. Kwa mtu ambaye huo umeokoka, haujaokoka, tunza wanao. Kumbuka yote yanafanyika, baba mama hajui niko wapi. Sasa nimekamatwa, kafungwa kamba, nikawekwa hivi mikono, kafungwa kamba, kuzungushwa kamba zile kamba za ng'ombe, fungia ng'ombe zile, na sio kufungwa kidogo, umebana. Nikaanza kupigwa. Sasa inaenda saa 4 usiku mpaka nikalainika. Mtu mwingine tu huna habari, huna hili, anaruka kutoka kule, anakuja na kurukia, unaanguka. Mwingine anakukanyaga, wanakuinua. Ase cha kushukuru, sikupigwa na fimbo kichwani, ila mgongoni nimepigwa vibaya. Baadaye mimi nikawauliza, nimekosa nini? Nini nilichokosa? Yule mdogo wake na Mayenga akasimama akasema, unamjua huyu? Kumbe Mayenga hakufa bwana, alizimia na baadaye wakampata. Nikasema ndiyo namjua. Ni nani? Nikawa nimesema huyu ni Mayenga. Umechukua nini cha kwake? Tuvumiliane tu, kelele zinaendelea huko nje, ni watoto, mazingira pia. Najua niko hapa kanisani, sasa huwezi kuzuia, tunazungukwa na jamii. Kwa samani kwa kero ya kelele hizo. Umefanya nini? Nikawa nimesema nimemchukulia baisikeli yake. Unahisi kwa akili zangu nikisema ukweli watanisamehe, kipigo kikazidi. Yule Mayenga akasogea, shingo iko hivi, hawezi kugeuka hivi. Ukweli kwamba nilimuumiza. Kwa nini unaiba? Nikasema jamani, mnipe muda na mimi niongee. Alinidhulumu baisikeli yangu. Yule mdogo wake ndio alikuwa mwiba kwangu. Nikisema hilo neno ni kipigo. Saa 5 kama na nusu hivi sasa akasema neno lao la kijiji kile ambao wanalitumia, tonshindikile. Hiyo ni kwa Kisukuma, manake sasa tumsindikize. Sasa mimi sijui. Tukatembea mpaka kwenye ule mto. Tulipofika kwenye ule mto, penzi mtazamaji, usisahau jambo hili kwamba nimefungwa, lengo ni wanitupe kwenye maji nifie. Ninamshukuru Mungu sana sana. Eneo lile bahati nzuri kulikuwa na uongozi wa sungusungu ambao kamanda wa sungusungu wa eneo lile Hakushiriki kwenye lile tukio, maana yake alikuwa amesafiri. Sasa ule usiku kumbe ndo ameshushwa na bodaboda. Sijui kama tunaweza kuita bodaboda ama tunaweza kuitaje, maana ni pikipiki ya bwana shamba kwa mazungumzo yake kwa eneo lile. Sasa usisahau kwamba ni 96, kwa bodaboda hazikuwepo, ndio maana nasema sijui tuiteje. Kwa akawa amemleta mpaka pale, yeye akawa anavuka. Kuna sehemu kuna magogo nimeweka, akawa anavuka kwa miguu. Sasa tulipokuwa tumefika pale, wanataka kunitupa kabisa jamaa. Shangaa ile pikipiki. Pikipiki ni hizi 110 Honda. Akasema, ninyi akina nani? Kwa sauti kabisa. Wakamuuliza, wewe ni nani? Akajitambulisha. Wakasema, hambu hambu niyo, maana yake afadhali kabisa. Akavuka yule mtu. Na huyu akaweza mwizi wa baiskeli. Nimepigika sasa, nimeumizwa. Yule bwana akauliza, ameiba kwa nani? Akasema kwa Mayenga. Sasa unajua Mungu ni wa utaratibu, Mungu ana mipango yake. Kumbe Mayenga na huyu bwana wana kutokuelewana kwa sababu amekuwa na vyesi vingi sana. Akamuuliza, mfungueni kijana. Kijana, eleza ukweli. Nikaeleza jinsi nilivyofika pale, alivyonidhulumu baiskeli, lakini bado alivyonifukuza. Ndivyo ilivyo. Mayenga, sogea. Sasa wiki mbili zilizopita mimi pia hilo nilishuhudia, maana pale nikaa kama wiki tatu hivi. Akaulizwa, ile kesi ya yule mama uliyemdhulumu shamba lake imefika wapi? Akasema, kwani inahusu nini? Akawa mkali yule Mayenga, kwani inakuhusu? Hiyo si tumepelekana kwa mwenyekiti wa kijiji, kwani inakuhusu? Akamwambia, hapana, wewe utatuletea matatizo. Huyu kijana naomba mnikabidhi mimi. Kijana, twende nyumbani. Twende nyumbani kwangu. Halafu Mayenga tutajuana baadaye, lakini huyu kijana tunaenda naye nyumbani. Na kwa usumbufu huu kuna namna ambavyo inabidi tukae tuzungumze. Sasa Mayenga akapiga kelele akasema, mimi siku zote tulishakosana, huwezi kunitendea haki, mambo mengi. Sasa karudi, maana alikuwa ameshika mkono tunaenda naye. Akasema kuanzia sasa sungusungu sikieni na wanakijiji, Mayenga amepigwa faini ya ng'ombe na huyo kijana nimetoa maamuzi afukuzwe hapa kijijini. Ina maana kesho asubuhi ameshaondoka. Tukawa tumemaliza. Usiku tumeondoka saa 7 kasoro sasa mpaka nyumbani kwa yule bwana. Nakumbuka alinipa makande nikala na maji. Akaniambia utalala jikoni kesho. Kesho jua halijachomoza usiwepo kwenye kijiji hiki. Mimi kwangu ilikuwa ni sherehe. Sasa lile jiko halina mlango. Lile jiko kuna dirisha lakini hakuna cha kufungia. Nikaingia mle nikalala. Ilipofika saa 7 kama na nusu, sikuchukua muda mrefu, kama nusu saa hivi, akili kanijia, huyu mtu hakuna mlango, mle wamelala, wewe uko, wakija watu, wazo linanijia. Ase nikaondoka, kulikuwa na shamba la mihogo, nikaenda kulala kwenye mihogo, ni jirani tu. Haikuchukua dakika 10, nakwambia ndugu yangu, maana sijawezi lala hata kusinzia, nimejiegesha kukuche niondoke.
Wale watu walikuwa wamekusudia vibaya. Nilichokiwaza ndicho kilichotokea. Nikasikia watu, kwanza nikaona tochi, alafu watu kama kuanzia watatu kwenda mbele, niliona watatu wanamlika, wanazungumza kwa Kisukuma, lakini nilipolala ni kama hatua tatu tu hivi. Ina maana kama wangesogea hivi, kulikuwa na likisiki hivi, ndio nimejilaza hapo, maana yake wangenikanyaga. Nilichoshuhudia, mmoja anapanga, mwingine mkuki, mwingine ana fimbo. Kwa hiyo mimi ilikuwa ni kufa. Nataka nikwambie, huyu Mungu kama anakusudi na wewe, usiogope adui. Kama Mungu ameamua kukubebesha kusudi lake, huwezi kufa. Wale watu wakazunguka ile nyumba, lile jiko. Oh, muda huo sina nguvu, natetemeka. Ndugu yangu, nataka nikwambie, ninayokwambia haya si kwamba nimesimuliwa, nimeyaishi, nimeyapitia. Ndio maana nachukua wakati huu mwingi sana kusema na wewe, wewe ambaye una mtoto na hata hujui yuko wapi, bado hutendi haki. Wale watu wamenizunguka, kwa akili zao wanajua tayari tunaenda kumaliza, lakini kumbe Mungu amenipa, kanisemesha kwa namna ya pekee. Kwa kutumia ufahamu wangu, nimetoka nje. Sasa wanakabili ile nyumba, wanalikabili lile jiko nilikuwa nimelala. Unajua nini kilichotokea?